Maana yake, ngoja nikufungulie hili fumbo, ngoja nikufungulie hili fumbo. Anasema walinzi wake ni vipofu. Maana yake moja ya kitu pia shetani akitumia kuwapiga nacho mashujaa wa Mungu ni upofu. Napoongelea upofu, naongelea ulikuwa unapataga ndoto za mambo ambayo yangetokea kabla hajatokea. Na sasa hivi hauoni tena. Hauoni tena. Ulikuwa na uwezo wa kumuona mtu alivyokujia tu, ukagundua huyu ni mtu mzuri na huyu ni mtu mbaya, kwa kumuona tu kabla hajaongea chochote. Na ile kujua kwako kulikuwa ni kujua sahihi, kwa sababu baada ya muda ulikuwa unaanza kuona ubaya wa huyo mtu. Sasa hivi hauoni tena, ndio maana unamwamini kila mtu, unafanya naye biashara, baada ya muda anakupindua, au unamwamini mtu unafanya naye jambo, baada ya muda anakuacha au anakuangusha au anakuletea mambo majanga. Kuna mwingine anaweza kumwamini binti ya kazi, baada ya muda anatembea na mume wako. Sasa uwezo wako wa kuona uko chini. Adui kama bado hajakufanya usione, bado hajakushinda hiyo vita. Vita yetu unashinda. Mojawapo ya silaha unayohitaji, silaha ambayo unahitaji kuwa nayo, hii ni silaha ya kujilinda na ni silaha pia ya kukusaidia uweze kujua, ni uwezo wa kuona. Samsoni alivyokamatwa, walimnyoa nywele. Baada ya kumnyoa nywele walifanyeje? Walimtoboa macho. Walimtoboa macho. Waamuzi 16, nadhani mstari wa 20, 23, 24 hapo. Nitafutie andiko haraka haraka. Walimtoboa macho. Kama hawajakutoboa macho, una uwezo wa kushinda. Una uwezo wa kushinda. Nasema tena, una uwezo wa kushinda. Leo hata waonaje, hata kuota na ikitokea sana umeota ukakumbuka, ni umeota, yani hiyo ndoto ya sikio ni kama vile ulilala Mikumi. Alikuja akasongo yeye akaanza kukimbiza, baada ya muda ukaanza kuona nungu nungu, umekaa mahali nungu nungu wanakutupia mishale, baada ya muda unaona twiga wanapita wanakukanyaga, yani ndoto hizo hizo, mara unapishana na kiboko, unakimbia kimbia, unaenda kwenye mti unajificha, unakaa kwenye mti unasagaa kinyonga anapita, unajiachia, unadondoka chini. Ni ndoto za ovyo ovyo, ni kama vile umelala Ngorongoro na Serengeti. Hizo ndo unakumbuka. Adui anaweza kumfanya shujaa ashindwe kwenye vita kwa kukuibia uwezo wa kuona. Uwezo wa kuona. Na sisi ni familia ya watu wanaona. Adui hapaswi kukushambulia kabla hujaona kwa jina la Yesu. Nasema adui hapaswi kushambulia kabla hujaona kwa jina la Yesu. Moja ya kitu nimeomba Mungu wakati nimekuwa mchungaji, nilimwambia Mungu, Mungu nisaidie. Sitaki tukio lote ambalo ni kubwa, ni kubwa, baya litokee kwa mshirika kabla sijaona. Kwa sababu sasa bila hivyo nitakuwa kiongozi ni kipofu na sijui labda nyewe mwe mnaona, na kama nanyi hamuoni pia ni kiongozi kipofu anayeongoza nini? Vipofu. Hatima yetu inaelekea wapi? Shimoni. Maana yake adui akupeleke shimoni kabla hajakupiga upofu kwanza. Siku moja nikawa naomba. Nilikuwa na mfungo wa siku tatu. Ile siku ya kwanza nimefunga, imefika kama saa 7 mchana nilikuwa pale ofisini. Nikawa namuona mchungaji wetu yule wa Chanika, nawaeleza kwa sababu tukio lilitokea. Nikamwona mchungaji kabla hajawa mchungaji, nikamwona yuko mahali amezungukwa na wingu kubwa jeusi. Amezungukwa na wingu kubwa jeusi, na kwenye ile wingu yeye namuona sura yake, sioni mtu mwingine yote, lakini nasikia kelele za watu wanalia kama wale watu wanaashiria kuna tukio baya linatokea. Aidha kama vile uende sehemu kuna msiba, zile yowe, nasikia zile yowe. Nilivyoona ile jambo, mimi huwa naandika. Nikaandika kwenye notebook yangu. Nikalikemea, nikavunja, nikaharibu. Siku ya pili yake tena lile jambo nikaliona. Vile vile kama ambavyo niliona jana yake, vile vile kama ambavyo niliona jana yake. Nikaamka tena, nikaongezea pale tarehe. Sasa nikaandika niliona hili jambo tarehe fulani, niliona hili jambo tarehe fulani. Siku hiyo niliona ilikuwa nimefunga, ilikuwa Jumatatu. Kwa hiyo nilifunga Jumatatu na Jumanne na Jumatano nikawa nimemalizia mfungo. Jumatano nikawa nimeenda Dodoma kwa sababu ya retreat ya Dodoma. Nimetoka kule Dodoma. Kule Dodoma nimetoka siku ya Jumamosi usiku. Sasa ngoja nikuchekeshe. Nikasema hivi, ili jambo nitalifanyia kazi Jumapili watakapokuja kanisani. Nitamuita nimuombe. Kumbe sikujua Ijumaa ya hiyo siku mke wake akiwa amekuja kwenye ibada hapa, baba amebakia kule nyumbani, amebakia na watoto. Ndio siku ambayo mvua ilinyesha, mafuriko yakawa mengi kiasi ambacho ukuta wa nyumba upande mmoja ukabomolewa na yale maji, na vitu vya ndani vikaanza kubebwa na yale maji, vikawa vinaondoka. Ikafika mahali wale watu inabidi wajishikilie kwenye mlango ili wasipelekwe na nini? Na maji. Maana yake hapo hauna cha kuokoa. Na mimi nilikuwa nimesema nikirudi Jumapili nitamwekea mkono. Nikihisi ni jambo litakalotokea labda, kwa sababu nimeshakataa, niliamini kwamba ndani yangu nimeshakataa. Na in fact mimi naamini hata kupona kwao Ilikuwa ni kupona kwa sababu ya yale maombi machache niliyoomba. Bila hivyo walikuwa na watoto wadogo pale, wangebebwa nje, maji yalikuwa mengi, hawezi kutoka nje. Lakini pia mzee yuko pale mlangoni ameshikilia mlango, kwa sababu akiachia tu mlango maji yaliyoko nje yanaingia ndani, maana yake atawazoa na wao. Na kule ndani maji yalikuwa yanafika hapa, yuko kule ndani anatembea juu ya maji, wanajishikilia kwenye nondo. Taingia siku hiyo nikasema, Mungu, alitakupata jambo lote baya mtu wa mahali hapa katika jina la Yesu. Mambo mengine Mungu anakuepusha. Naweza nisikuambie kwa sababu wengine hata hapa nikikwambia hautaamini. Nikikwambia hautaamini kwamba kuna moja, mbili, tatu. Kuna mwingine hata nikikwambia hautaamini. Utasema pastor naye siku hizi anatafuta namna ya kupata kibali. Mimi nitafute kibali kwako? Ngeuke jirani yako mwambie mchungaji huyu huyu au mwingine. Mwambie vizuri, mchungaji huyu au mwingine. Kuna mtu mwingine ukiona nimekupigia simu, sijakupigia simu muda mrefu, kuna kitu Mungu amenielekeza. Na ukiweza sikiliza maombi nitakayokuwa nakuombea. Yasikilize tu. Naweza nisikuelezee, ila sikiliza maombi nitakayokuwa nakuombea. Na ukiona pia mpaka nimekupigia simu, nimeamua, naweza kuwa nimekuombea lakini bado kile kitu hakijaniachia, naamua kuchukua hatua ya kupigia simu. Nikueleze. Ngoja niwape nani nyingine. Wiki kama mbili zimepita, kama mbili kama sio tatu, mbili, ni mbili. Baba akiwepo. Na kuelezea kwa sababu imeshatokea. Nikaona kuna ajali ya treni inatokea. Na treni inahama njia. Na inahama njia, na nikaona inahama njia na itasababisha watu wengi sana watakufa. Watu wengi sana watakufa, na nikaona wengi sana ni wao walio kwenye mabewa. Yaani kutoka kule wale wa mbele kule kidogo, wale wa mbele kuanzia yule anaendesha na wale wengine kama mabewa la kwanza la pili wanaweza kupata nafuu, lakini wale wa nyuma wengi watakufa vibaya. Nikamwambia baba, tukaliombea na wachungaji. Tulivyoliombea, hiyo wiki imeisha. Wiki iliyofuata ndio tukasikia ajali ya treni hiyo, hiyo treni yetu ya kwenda Pugu hapo. Sijui kama kuna watu mlisikia. Kuna watu mlisikia? Ile ajali ilivyotokea. Sasa mimi kwa kumshukuru, nilimshukuru Mungu kwanza kwa sababu wanaotuambia watu walikuwa kwenye ile treni, wanatuambia walikuwepo watu 1200. Ila wewe unajuaga ukweli kama zile treni umewahi kuziona watu wanajaa mpaka wengine wananing'inia mlangoni. Sijui kama umewahi kuziona zile treni. Wanajaa mpaka wananing'inia mlangoni. Ila walituambia idadi ya watu walikuwepo ni watu 1200. Na treni ilipopata ajali, majeruhi katika watu 1200 walikuwa ni watu 10 tu. Can you imagine? Maana yake Mungu ameokoa. Adui alichokuwa amekusudia kufanya ni tofauti na kile kilichotokea. Kuna wakati Mungu atakuonyesha kitu, hilo jambo linaweza bado likatokea, lakini madhara yakapungua. Ambacho adui alikuwa amekusudia kisizaliwe. Na kuombea macho ya kuona katika jina la Yesu. Nasema na kuombea macho ya kuona katika jina la Yesu. Wewe ukaishi kama shujaa na ukafanikiwa kama hujaona. Uwezo wako wa kuona njia kwenye eneo la vita umefungwa kwenye macho yako. Kuna mwingine alikuwa anaweza akalala akaona matukio kabla hajatokea, hata ya wiki mbili mbele, hata wiki tatu mbele. Ngoja nikupe mfano mwingine. Wakati fulani nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunapenda kuhubiri injili mtaani. Na huo wakati mimi ndo nilianza kumlazimisha Mungu anipe kuona, anipe kuona, anipe kuona. Nikaanza kumwambia kabisa, Mungu nataka nione. Sitaki kuishi kama kipofu. Sitaki kwenda kama kuku ambaye kuku unamkimbiza asubuhi, anahisi unamkimbiza ili labda umsaidie, kumbe unamkimbiza ili umchinje. Hajaona kuku hilo, hajaona. Angekuwa ameona angekuwa amepeperuka asubuhi akaondoka kabisa. Nikamwambia Mungu sitaki kuishi kama kuku ambaye analishwa vizuri kwa sababu anajua sikukuu inakaribia. Yeye anahisi anapendwa. Sikukuu kumbe inakaribia. Sasa hivi anakupa na mahindi, watu ambao hawakupi mahindi wanakupa na mahindi. Eh? Kuku anaweza kawa ametolewa kwenye banda kule barabarani, mtu ameenda akamnunua, anaona yeye ndo amechaguliwa kwenye wale wengi, yeye ndo amechaguliwa, amependwa. Eh? Amekuja kuokolewa kutoka kwenye banda. Na wakati anawaga wenzake anaweza kawa anawaambia, niliwaambia tu, mimi nina kibali bwana, mimi nina neema bwana. Angalia nimechukuliwa. Kumbe ndo unachukuliwa ili ukafe sasa. Na wewe hata hujui. Sasa tulikuwa tukiomba usiku kwa ajili ya kesho kwenda kushuhudia. Usiku tukilala, nitaona at least hata nyumba tano. Mimi na yeye ataona hata nyumba tano. Yaani zikiwa chini sana tano. Ambazo hizo nyumba ambazo nikiingia, yani Mungu ataonyesha kuna nyumba fulani uliingia. Naweza nisione kila kitu kuhusiana na hiyo nyumba, ila nitaona hata kuna mtu ambaye kesho nitamkuta, au kuna kitu nitakikuta kwenye uwanja wa hiyo nyumba, na nikiona hicho kitu najua ni ile nyumba ya mtu aliyepooza. Hii ni ile nyumba ya mtu mwenye changamoto ya masikio. Hii ni ile nyumba ya mtu mwenye changamoto ya meno. Hii ni ile nyumba ya mtu mwenye changamoto ya uziwi, hasikii vizuri.
Na nilikuwa nikiona hivyo, nikishaingia kwanza nina ujasiri. Nikifika nikishawasalimia, nawaambia nileteni yule mtu ambaye asikii. Sianze hata na Yesu ni Bwana na nini, huko mbali. Naanzia hapo. Nasema mtu ambaye asikii, ambaye mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana amenielekeza hapa nyumba hii kuna mtu asikii. Nimekuja kumsaidia. Na wanao watashangaa, hatujawahi kukuona, hatufahamu. Lakini jambo la pili, Mungu atathibitisha kwa kumponya yule mtu. Yule mtu akipona pale pale, hauhitaji mambo mengi. Pigeni magoti hapa. Yaani injili yangu ilikuwa rahisi. Pigeni magoti hapa. Bwana ameniambia wote leo mnapaswa kuokoka. Hilo hata kama Bwana hakuniambia kule, ila huu muujiza mimi nisingekuja kwenye nyumba. Wote mnapaswa kuokoka. Piga magoti pale, wanaongoza sala ya toba. Masuala ya kuanza kuongea tuanze kubishana Yesu ni Bwana, Yesu sio Bwana, sina huo muda. Kwa hiyo tunaweza tukapita nyumba, nikafika nyumba nyingine, ile hali ya kujua tu ndani nakuwa najua tu. Hii ni ile nyumba ya mtu ambaye tuliona ana matatizo ya miguu. Kwa hiyo tukiingia na yote tutakayoongea, mwisho tutasema ni tumeambiwa hapa kuna mtu. Mfano kuna mama mmoja tulienda, meno yake yote alikuwa anakufa kama vile anakufa ganzi. Na huyu mama tulipofika tukamuelezea tu hiyo, akatukusanyia majirani zake wote, njooni. Wakaja. Piga injili, watu wakaokoka. Sema Bwana Yesu, weka mkono wako kwenye macho. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nipate kuona. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nipate kuona. Sema tena Bwana Yesu, fungua macho yangu nipate kuona. Sema kuanzia sasa, Bwana Yesu, nipake dawa yako ya macho ili niweze kuona katika jina la Yesu. Amen. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18 anasema Mungu anasema njoo kwangu nikupe dawa ya macho ili uyapake macho yako yapate kuona. Shujaa, uwezo wako umefungwa kwenye kuona. Ndio maana Biblia inasema sisi tunapaa juu kwa mbawa kama tai. Tai ni miongoni mwa wanyama au ndege ambaye jicho lake lina uwezo wa kuona mbali sana na akaona kwa usahihi. Sio tu kuona mbali sana, ana uwezo wa kuona mbali sana na akaona kwa usahihi. Tai anaweza akawa yuko juu, umbali wa kwenda juu labda kilomita 1 kwenda juu, lakini akiwa kule juu akamuona panya anayetembea chini. Wewe hata wengine, hata tukisimama hapa tukimwambia baada ya ukuta kuna nini, anasema naona kuna giza, naona kuna giza. Baada ya ukuta kuna giza. Yaani ni mpaka aende, anazidi kwenda, anazidi kuona, anazidi kwenda, anazidi kuona. Mwingine hata mtu akisimama hapa haoni, ila kuna mwingine akisimama mbali anaona. Hayo yote ni matatizo ya macho. Na kama yalivyo matatizo ya kimwili ya macho, kuna mtu ambaye haoni kabisa, kuna mtu ambaye haoni karibu, na kuna mtu ambaye haoni mbali. Sasa angalia, angalia. Yote yana hasara zake. Kutokuona kabisa kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba adui atakuwa anaweza kukushambulia anavyotaka. Pili, kutokuona mbali, adui utakuwa huna uwezo wa kugundua matukio muda mrefu kabla hayajaja ili ujipange. Kwa hiyo utakuwa unashtukia, unaona leo alafu kesho yake linatokea, hata hujajipanga. Unaona leo kesho yake linatokea. Lakini pia kutokuona karibu, maana yake ni ile unaona matukio ya mbali muda mrefu, lakini pia unakuwa haujui ni lini sasa yatatokea. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa wewe, ikafika mahali umekata tamaa, unaona jambo hili linaweza kuwa alikuwa lenyewe. Ukikata tamaa ukaacha, baada ya muda la kushtukiza linatokea. Anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi yako meupe upate kuvaa, na aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako na dawa ya kujipaka macho yako upate kufanyeje? Tunayapaka macho yako dawa leo kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una macho ya kiroho na huoni, tunayapaka macho yako leo dawa katika jina la Yesu. Nasema tunayapaka dawa uweze kuona katika jina la Yesu. Lakini mahali pengine pia ni haki yako kutaka kujua mambo yatakayokupata, mambo yatakayokutokea. Isaya 45 mstari wa 11. Mungu anasema niagizeni leo, niagizeni, niulizeni kwa habari ya mambo yajayo, niulizeni, niagizeni, command me. Ni haki yako, ni haki yako. Anasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuwako, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu. Maana yake kama wewe ni mwana wa Mungu una uwezo wa kuuliza. Alafu anasemaje? Na habari za kazi ya mikono yangu. Maana yake Mungu pia unataka kufanya nini? Una uwezo wa kumuuliza Mungu mambo yanayohusiana na maisha yako na mambo pia ambayo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Anzia hata kiwango cha maisha yako, kabla hujaenda kiwango cha nchi, kabla hujaenda kiwango cha taifa, kabla hujaenda kiwango cha kanisa. Na baada ya hapa pia nataka tuwe tunaona. Uje Jumapili unaniambia mchungaji, nimeona kuna jambo moja mbili tatu litatokea kanisani, na uje na ushauri, tunafanyeje? Mimi nitapokea, kupokea ushauri na ndoto nitapokea, ila namna ya kufanyia kazi ya kwangu na ya kwako tunaweza kutofautiana. Amen. Amen. Anasema haya, habari ya mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, anasema haya Niagizeni. Mungu kukwambia umuagize. Hii unajua Mungu kukwambia umuagize. Maana yake Mungu kwenye ile eneo anasema usilete uzembezembe, usiombe kikawaida kawaida. Muagize. Kwa Kiingereza, King James au tafsiri nyingine yote, anasema command me. Nipe amri. Kwenye ile eneo ukimpigia Mungu anakuambia maelekezo. Nipe maelekezo. Nipe maelekezo. Nifanyeje? Nifanyeje? Anasema thus says the Lord, the Holy One of Israel and his maker, ask me of things to come concerning my sons. Niulize habari za hayo mambo yanakuja yanahusiana na wanangu. Anasema and concerning the work of my hands, command ye me. Maana yake command me, nilazimishe, niamrishe. Aya. Twende tena, rudi kwenye ile Yoeli sura, no, Isaya 56 mstari wa 10. Jambo lingine ambalo shetani alifanya kwa mashujaa, cha kwanza nimekwambia anawafanya wafanyeje? Anapofusha macho yao wasione. Mashujaa wa mji wa Sodoma na Gomora, malaika ambazo walikifanya kwao, malaika ambacho walikifanya kwao, Biblia inasema waliwapofusha macho wale watu, wakawa wanatafuta mlango wa kuingia kwenye nyumba ya Lutu, hawakuuona. Wanatafuta mlango wa kuingia. Na leo upofu ni silaha ya kiroho. Kila yote unaweza kupigana vita ya kiroho, kuna wakati tunatumia upofu kama silaha ya kiroho. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17 na wa 18, Elisha anamuombea mtumishi wake, anasema Bwana mfungue mtumishi wako macho aone. Anasema Elisha akaomba akasema, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Na mimi leo nakuombea kama Elisha alivyomwombea mtumishi wake. Weka tena mkono wako kwenye macho. Bado sijaridhika, weka tena mkono wako kwenye macho. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi Roho Mtakatifu, fumbua macho ya watu hawa wapate kuona kuanzia leo, wayaone mambo yanayohusiana na uchumi wao, wayaone mambo yanayohusiana na ndoa zao, wayaone mambo yanayohusiana na huduma zao, wayaone mambo yanayohusiana na uchumi wao, mambo yanayohusiana na kazi wanazofanya, mambo yanayohusiana na maisha yao na ya watoto wao na ya taifa na ya kanisa na ya dunia nzima. Uone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nasema uone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Uone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hakuna jambo litafichwa mbele ya macho yako tena. Hakuna jambo litafichwa mbele ya macho yako tena. Hakuna jambo litafichwa mbele ya macho yako tena kwa jina la Yesu. Amen. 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 Anasema apate kuona. Bwana akamfumbua macho. Na leo Bwana amekufumbua macho. Nasema Bwana amekufumbua macho. Anasema Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akafanyeje? Akaona. Unaweza ukawa ni mtumishi na uone kama huyo alivyokuwa mtumishi. Huyu hakuwa tu mtumishi wa Elisha, alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu chini ya Elisha. Aya, anasema na tazama kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Advantage ya kwanza ya kuona, unatakiwa uweze kuona walio upande wako. Kuona walio upande wako. Kabla hujaona mambo yaliyo kinyume na wewe au mambo yaliyo kinyume na maisha yako, uweze kuona kwanza walio upande wako. Kwa sababu ukianza kuona walio kinyume na wewe, utapata hofu, utapata mashaka. Mungu akusaidie uanze kuona walio upande wako katika jina la Yesu. Anayepaswa kusaidia kwenye biashara umuone kwa jina la Yesu. Anayepaswa kusaidia kwenye ndoa umuone kwa jina la Yesu. Anayepaswa kuambatana wewe kwenye huduma umuone kwa jina la Yesu. Alafu anasema baada Elisha kuona, mstari wa 18, Elisha anautumia ule upofu kama silaha yake ya kwanza ya kiroho. Anauchukua ule upofu aliotoa kwa yule ndugu. Upofu ameutoa kwa mtu mmoja. Jamaa alikuwa na upofu mzito sana huyu. Alikuwa upofu umetolewa kwa mtu mmoja. Mstari wa 18, Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige watu wao kwa upofu. Maana yake ule upofu aliotoa kwenye macho ya huyu mtu ndio sasa Mungu akauchukua akaweka kwenye jeshi zima la watu ambao walikuwa wameenda kumkamata Elisha. Leo upofu tulioondoa kwako tunaugeuza kwa adui zako. Wewe utakuwa kama upepo, hauonekani lakini unatenda kazi katika jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa kama upepo, hauonekani lakini utakuwa unafanya mambo na yanakwenda kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo hawawezi kukuzuia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nasema hawawezi kukuzuia kuanzia sasa katika jina la Yesu. You are unstoppable, hauzuiliki. Ili wakuzuie lazima wakuone. Hauzuiliki. Hauzuiliki. Nasema tena hauzuiliki. Niangalie mimi sasa. Nasema tena hauzuiliki. Nasema tena hauzuiliki. Ili wakuzuie ni lazima wakuone. Kuanzia leo hauonekani kwao kwa jina la Yesu. Kwenye rada zao za kichawi hauonekani kwa jina la Yesu. Jina lako akilichukua hawatakuona wewe kwa jina la Yesu. Picha yako haitatokea kwenye vikao vyao kwa jina la Yesu. Ni moto utatokea. Wakilitaja jina lako moto utokee kwa jina la Yesu. Wakiitaja ndoa yako moto utokee kwa jina la Yesu. Wakiitaja kazi yako moto utokee kwa jina la Yesu. Watakapokuita kwa njia ya kukutoa kafara vyovyote, moto waendee kwa jina la Yesu.
Na unaposema amen, imekuwa tayari.